Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia chati ya maisha ya mwanadamu na mapitio yake. Ili ujue mapitio yako ya maisha, ni lazima ujue sifa za sayari katika mzunguko wa jua, kwani ndizo zinazoonyesha mapitio yako. Katika mzunguko wa jua kuna sayari tisa, mwezi na jua lenyewe. Vyote hivi vinakamilisha na kukupa taswira ya maisha yako yapoje, au zinaonyesha unatakiwa ufanye nini ili ufanikiwe. Hapa mbele yenu kuna chati ambayo inaonyesha maisha ya mwanadamu na mafanikio yake yapo katika shughuli za aina gani. Lakini pia chati hii inaonyesha wapi utakutana na mpenzi wako wa maisha. Chati hii inaonyesha bahati yako iko wapi na changamoto zako ziko kwenye mambo gani. Katika hii chati kuna vyumba 12 na nyota 12. Nyota hizi zinazunguka kwenye hii chati. Lakini pia kuna sayari ambazo ndizo zinazoonyesha mwelekeo wa maisha yako. Kila sayari ipo kwenye nyota fulani wakati unazaliwa, lakini pia ipo kwenye chumba fulani. Hapa itategemea saa na sehemu uliyozaliwa. Sayari hizi zina sifa tofauti tofauti na alama zake zinaonekana kama ifuatavyo. Katika hii chati kuna engo kuu nne. Engo hizi mistari yake imekolezwa na wino mweusi kama ukiangalia vizuri ndani ya hii chati. Engo ya kwanza inaitwa engo ya Midheaven. Engo hii ipo katika chumba namba 10. Engo hii inaonyesha umaarufu wako uko wapi, inaonyesha baba yako ni mtu aina gani, inaonyesha cheo chako kipo wapi, lakini pia mafanikio yako yapo wapi. Engo ya pili inaitwa engo ya Lower Heaven. Engo hii ipo katika chumba namba 4. Engo hii inaonyesha familia yako ipoje, inaonyesha historia ya familia yako, lakini pia inaonyesha urithi wa familia yako. Engo ya tatu inaitwa engo ya Ascendant. Engo hii ipo katika chumba namba 1. Engo hii inaonyesha jinsi dunia inavyokuchukulia na wewe unavyoichukulia. Lakini pia engo hii ya Ascendant inaonyesha mwanzo wako wa jambo au biashara. Mfano, sayari ya Saturn ikiwa katika engo ya Ascendant ina maana kwamba mwanzo wako ni mgumu na mafanikio yako yanaanzia kuanzia miaka 30. Lakini pia engo hii ya Ascendant inaonyesha muonekano wako. Mfano, sayari ya Mercury ikiwa kwenye engo hii ya Ascendant unakuwa na muonekano mfupi, lakini unaonekana kijana hata kama ni mzee. Engo ya mwisho ni engo ya Descendant. Engo hii ipo kwenye chumba namba 7. Engo hii inamaanisha mahusiano yako. Inaweza kuwa mahusiano yako ya kibiashara, mahusiano yako ya kimasomo au mahusiano yako ya kimapenzi. Engo hii inaonyesha ndoa yako ipoje. Kama utachelewa kuoa itaonyesha, au utachelewa kuolewa itaonyesha, au kama kuna ugomvi ndani ya ndoa yako itaonyesha. Leo hii tuishi hapa. Msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijazo, kwani yajayo yanafurahisha.